Mimi naitwa Zainab, nina umri wa miaka 23, ni mtoto wa pili kati ya watoto wanne wa Mzee Abdallah Issa ambaye anaishi Kigamboni. Zainab, kabla sijakuwa mkuu wa wilaya, niliingia kwenye siasa 2013 na mwaka 2015 kupitia CCM niligombea wenyekiti wa vyuo vikuu. Kwa hiyo mpaka sasa ni mwenyekiti wa vyuo vikuu CCM Tanzania na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM. Kabla ya sijawa mwenyekiti na kabla sijaingia kwenye masuala ya siasa, nilikuwa mwanaharakati na mdau wa masuala ya wanawake duniani. Nimeshawakilisha wanawake kwenye mikutano mbalimbali Afrika, lakini kwenye mikutano mbalimbali duniani. Nimekuwa balozi wa vijana Tanzania nje ya nchi katika masuala mbalimbali, lakini pia nimeshirikiana na karibu sana na shirika la Umoja wa Mataifa la habari, hasa katika kuwahabarisha vijana, katika kuhabarisha masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Lakini pia nimekuwa mwanaharakati pia kwenye masuala pia ya kibiashara. Nimeshaongoza kampuni moja wakati niko shule ya sekondari Jangwani. Nimesoma pale kidato cha kwanza mpaka cha sita Jangwani Sekondari. Kwa kweli majukumu niliyopewa ni mazito sana, hasa ukizingatia umri wangu, kwa sababu kwenye historia ya Tanzania haijawahi kutokea mkuu wa wilaya miaka 23. Kwa hiyo mimi ndo wa kwanza. Lakini katika nafasi nyingine wapo ambao walipata chini ya umri huo. Ukimwangalia Mzee Salim Ahmed Salim alikuwa balozi kwa umri wa miaka 19. Kwa hiyo wapo ambao walikuwa chini yangu. Lakini haya majukumu ni mazito sana kwa sababu ni mamlaka ya kufanya maamuzi, una vyombo vyote, una wananchi ambao wanatarajia mambo makubwa kutoka kwako, lakini unapokuwa kiongozi pia lazima na wewe ufanane na uongozi. Kwa hiyo mimi kimsingi umri wangu ni mdogo, lakini wapo watu wanaoniambia wewe tukikutazama mambo yako na umri wako ni vitu viwili tofauti. Yaani kwa kweli nimepewa majukumu mazito, lakini na majukumu mengine zaidi. Mimi ni mwenyekiti wa vyuo vikuu kama nilivyosema, na ili uwe mwenyekiti wa vyuo lazima uwe mwanafunzi wa chuo. Kwa hivi ninavyozungumza niko mwaka wa 3, niko Chuo Kikuu Huria, nafanya shahada ya fedha, ya biashara kwenye fedha, Business Administration in Finance. Lakini kabla hapo nimefanya diploma ya kodi chuo cha TRA, Tanzania Revenue Authority, Mikocheni. Mpaka sasa sija experience kitu kama hiko, na siri ni moja. Katika mambo mengi ninayofanya mi huwa nashirikisha wenzangu, teamwork. Mimi nina chombo kinaitwa Kamati ya Ulinzi na Usalama, ndio chombo kikubwa cha wilaya cha maamuzi. Kwa hiyo mara nyingi hasa kwenye maamuzi magumu na mazito ambayo pengine hata mimi mwenyewe yananipa walakini kuyafanya. Kwa hiyo huwa nawashirikisha wajumbe wangu wa Kamati ya Ulinzi na Usalama ambao wengi wao ni wakubwa kiumri kuliko mimi na wana uzoefu mkubwa kuliko mimi. Kwa hiyo naweza kuchukua taarifa kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini mimi kwenye maisha yangu nina watu nawaita mentors. Hawa wamenijenga na kunisaidia na kunishauri mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo hata kama kuna jambo gumu, naamini lile gumu kwa wengine ni jepesi. Kwa hiyo huwa nashirikisha watu, napiga simu. Mzee, ingekuwa wewe hapa ungefanyaje? Atakwambia Zainab, pita huku, pita huku, fanya hiki, fanya hiki. Kitu ambacho vijana wengi wameshindwa kukifanya kwenye maisha yao, kuwa na mentors, watu ambao wanakuinspire, watu ambao unatamani siku moja uje kushika nafasi kama walizoshika wao, watu ambao wana uzoefu na wana passion katika masuala ya maendeleo. Mwisho wa siku ndo hivyo nakwambia, mpaka sasa hivi sina maamuzi ambayo niliyofanya ambayo nimejuta. Lakini yapo maamuzi ambayo katika wilaya Pangani nimefanya ambayo hayakuwahi kufanyika. Na kila mtu ananiambia umri mdogo umewezaje wewe, ili swala lina miaka miwili linatusumbua, wewe leo umekuja umelifanya limekuwa jepesi tu na hakuna mgogoro tena. Kwa kweli nashukuru sana. Kwa kweli ni swala ambalo ni diverse, kila mmoja ana namna yake anavyoweza kukuchukulia kulingana na namna ambavyo yeye uelewa wake ulivyo. Wapo watu ambao baada tu ya uteuzi walivyogundua binti wa miaka 23 wakasema, safari hii Pangani hamna kitu. Tunatoa binti mdogo hapa, tutamuendesha anavyotaka yeye. Kwa hiyo wapo watu walishawahi kunijaribu kuona kwamba mimi consistency yangu kwenye maamuzi ikoje, ama ni mtu nayumbishwa ama vipi. Wakagundua kumbe umri na hivyo alivyo ni vitu viwili tofauti. Lakini napata changamoto nyingi kwa sababu umri wangu ni mdogo. Kwa hiyo pia inakuja swala mimi sijaolewa. Unaona, wanatarajia kuwa na kiongozi amone pale ana majukumu, ana familia. Sasa mimi sijaolewa, mdogo, basi wanachanganya kwamba huyu sasa inakuwaje. Kwa hiyo lakini mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, amenipa busara. Na busara ni jambo muhimu sana kwa kiongozi. Watu wengi wakisikia tu miaka 23 wanasema hamna kitu. Lakini wakiniona, wakipata nafasi ya kuishi na mimi na kuona namna ninavyofanya kazi, kila mmoja anasema pengine kwa Pangani unaweza ukawa mtu wa kwanza kama mkuu wa wilaya kuacha historia kubwa ambayo haijapata kutokea. Yeah.